Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
الحمد لله على نعمة الإيمان به، والحمد لله على شرف الإسلام له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك، وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. كما قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، فقد روى الإمام النسائي والترمذي عنهما عن الصحابي الجليل سيدنا أسامة ابن زيد رضي الله عنه وأبيه أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، لم أرك تصوم من الشهر ما تصوم من شعبان. فقال عليه الصلاة والسلام: ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. الحديث الصحيح وحسنه الإمام الألباني رحمه الله. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Na kisha tuzingatie kwamba Leo ni mwezi mosi, tarehe 1 katika mwezi wa Shaaban. Ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Jalla waala kwa hikma zake na kwa kujua kwake na kwa kuwa yeye haulizi kwa alitendalo. Mwenyezi Mungu haulizi kwa nini ukaufanya mwezi wa Shaaban kuwa ndiyo mwezi wa kukaribisha Ramadhani. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Mwenyezi Mungu haulizwi kwa analolifanya, lakini waja wataulizwa. Katika hikma zake Jalla waala ni kufanya mwezi huu wa Shaaban kuwa ndiyo mwezi wenye kukaribisha Ramadhani. Ni mwezi wenye mazaya, ni mwezi wenye mambo mengi ndani yake. Kwa kuwa leo ni mwezi mosi, hatuna budi kukumbushana na kuelezana mawili matatu ambayo yatatusaidia kama tutafanyia kazi katika mwezi huu wa Shaaban. Na mambo haya hatuwezi kuyafahamu mpaka tumwangalie Bwana Mtume nini amefanya sallallahu alaihi wasallam, na hatuwezi kumwangalia mpaka tuangalie wanafunzi wake masahaba nini wamesema. Wao ndio waliomuona, wao ndio walioishi naye, wao ndio waliosoma kwake, na hatuwezi kusoma kwao vile vile mpaka tuwatazame maimamu wamesema nini, ambao wamepokea hadithi na kusahihisha na kuzichambua na kudadafua. Na hatuwezi kujua kadhalika vile vile mpaka tuangalie ipi sahihi na ipi dhaifu. Katika hadithi tuliyosoma ambayo ni sahihi, anasimulia mmoja katika masahaba wa Mtume akiitwa Usama ibn Zaid, ambaye katika masahaba ambao Bwana Mtume alikuwa akiwapenda sana, Hibbi ibn Hibbi. Bwana Mtume akisema huyu ni mpenzi wangu na babake ni mpenzi wangu vile vile. Usama ni mpenzi wa Bwana Mtume, na masahabu wakiyajua haya mpaka mara nyingine kukitokea jambo wakimtomeza yeye na kumtanguliza, kwa sababu Bwana Mtume anampenda sana Usama. Katika mambo ambayo kajifunza kwa Bwana Mtume Usama kwa kule kuishi naye ni kumtazama na kumchunguza katika maisha yake, mpaka akamuuliza, ya Rasulullah, e Bwana Mtume, mbona mimi mali araka tasumu, mbona sikuoni unafunga sana katika siku nyingine kama katika mwezi huu wa Shaabani? Usama ni katika masahaba wenye akili sana, kachunguza mwendo wa mtume wake mpaka kalahidh, kasoma, kagundua kitu, na sasa kile kitu kinamkereketa, namuuliza Bwana Mtume, mbona unafunga sana katika mwezi wa Shaabani? Bwana Mtume akamwambia kwamba huo ni mwezi ambao kwamba watu wanaghafilika, na madhumuni ya khutba yetu ya leo ni kuonyeshana na kukumbushana tusiwe miongoni walioghafilika katika mwezi kama huu, kwa sababu Bwana Mtume alisema zamani kwamba kuna watu wanaghafilika, dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu, huo ni mwezi ambao watu wameghafilika nao, wameshughulika sana na mwezi wa Rajab, wakashughulika na Ramadhan, ama huu katikati Shaabani watu wameghafilika sana nao. Kwa hiyo mimi najihusisha mwezi kama huu. Hadithi hii ya Bwana Mtume, ndugu zangu, ina nukta tatu ambayo ndio khutba yetu ya leo. Nukta ya kwanza ni hii: huu ni mwezi ambao watu wameghafilika. Tujitahidi ndugu zetu, ndugu zangu, tusiwe miongoni walioghafilika. Mwenyezi Mungu anamkataza Bwana Mtume, anamwambia nini? Wala takun minal ghafilina Muhammad, usiwe miongoni mwa walioghafilika. Katika mambo Mtume aliona ni kughafilika katika mwezi kama huu, kufanya ibada nyingi mwezi huu. Na katika mambo aliona sahaba mwingine Abdullah ibn Salam aliyekuwa Yahudi, alipokuwa Madina, mwanzo kabisa Mtume anakwenda Madina, Abdullah akamtazama Mtume akasema kwamba huyu si mtume wa uongo, akaslimu Abdullah. Baada ya kuslimu Abdullah, Mtume akasema maneno kumwambia Abdullah na watu wengine, ya ayuha nasu afshu salam at'imu at'am adama siyam aslu al-arham sallu bil-laili wan-nasu niyam. An-nasu niyam, ai nini maana watu wamelala? Maana ni watu wameghafilika. Wasia Bwana Mtume kwa sahaba wake Abdullah ibn Salam kwamba toa salamu sana, afshu salam, ukiona watu watoe salamu, unajua wape salamu, usiojua wape salamu. Kazi yako ni kueneza salamu, thawabu unapata nyingi. Afshu salam, atiimu taamu, kuwa na tabia ya kulisha watu chakula, maskini wape kitu kasaidie. Adama siyam, vile vile jitahidi kudumisha kufunga sunna hizi Jumatatu na Alhamisi na nyinginezo. Na vile vile asulul arham, jitahidi kuunga udugu na ndugu zako, jamaa zako, usiwatupe Abdullah.
Na jambo jingine, wa huwa mahallu shahid, ni kwamba sallu, enyi watu wa Madina, sallu billaili wannasu niyam, jitahidini mswali usiku katika watu wamelala, watu wameghafilika, wewe amka uswali. Idhan an-nuqtatu al-ula au al-awwal, nukta ya kwanza ndugu zangu, kwamba Mtume katuonya tusiwe wenye kughafilika katika mwezi huu wa Shaaban. Leo ni mwezi mosi, usighafilike na ibada. Hadha wahid. An-nuqtatu thaniya, nukta ya pili katika hadithi hii ya Bwana Mtume ambayo ni sahihi, ni kwamba katika mwezi huu Mtume kasema wa fihi turfa'u al-a'mal, mwezi huu amali zetu zinapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Katika mwaka mzima Mwenyezi Mungu kachagua katika mwezi huu ndo amali anazipokea baadhi ya amali. Kuna namna tatu ndugu zangu, kuna namna tatu. Kuna amali kurufaishwa usbu'i, kuna amali kurufaishwa shahri, na kuna amali kunufaishwa sanawi. Yani kuna amali Mwenyezi Mungu anazitazama kila siku, la asiri na alfajiri. Hapa Mtume kasema almalaika yataaqabuna, malaika wanapishana kwa Mwenyezi Mungu, wanapeleka amali zetu la asiri na magharibi. Kumbuka, usighafilike hapo, usighafilike. Mtume kasema amali zinapelekwa kule katika wiki, katika siku wakati huu, na katika wiki ni siku ya Jumatatu na Alhamisi. Na ndio maana Mtume anafunga moja katika sababu ni hizi, kwamba Jumatatu na Alhamisi amali zinapelekwa kwake, anazitambua, anachanganya, anachambua, anaangalia. Hii namna ya pili kwa wiki nzima. Namna ya kwa mwezi. Namna ya tatu ni hii kwa mwaka mzima. Mwaka mzima. Yani kuna yaumii na kuna usbu'i na kuna sanawi. Ya tatu ni hii ya mwaka mzima. Katika huu mwezi wa Shaaban Mwenyezi Mungu anaangalia amali zetu. Sasa yeye Mtume akasema wa inni uhibbu an yurfa amali wa ana saim, mimi napenda amali zangu Allah azipokee hali ya kuwa mimi bado naendelea katika saumu. Unaona kazi hiyo? Huyu ni Mtume ambaye Mwenyezi Mungu kamsamehe makosa yake yote, ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, alotanguliza aloyaacha. Kama alikuwa na makosa Allah kasamehe. Pamoja na yote haya anavizia nyakati fulani fulani hivi watu wamesahau sahau, yeye anaingia pale anafanya kitu kikubwa. Nini amali hii? Kufunga. Katika mwezi kama huu Allah Jalla waala anapokea amali za waja wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam mimi napenda amali zangu zipokelewe na mimi ninafunga. Hii nukta ya pili ndugu zangu. Nukta ya tatu. Nukta ya tatu ni kwamba katika amali zote ambazo Mtume kaziona akazichagua, wa inni uhibbu an yurfa amali wa ana saim, napenda amali zangu zipelekwe kwa Allah zikaangaliwe hali ya kuwa mimi nimefunga. Mtume sallam kachagua saumu, ndugu yangu, kachagua saumu. Hii ni dalili kwamba saumu ni miongoni katika amali kubwa kabisa, kiasi kwamba Bwana Mtume kaichagua iwe mbele, amali zikipelekwa kwake mbele iko saumu, kaichagua hii. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatabishana leo ni mwezi mosi, mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaaban, leo ni mwezi mosi. Kuna mambo ni khususia, khasaisun maalum kwa ajili ya mwezi huu. Mambo gani haya? Ni haya ambayo tumeyataja. Kwanza, Mtume alikuwa anafanya amali nyingi njema, na pili, Mtume alikuwa anafunga sana. Na katika hadithi nyingine Mama Aisha anasema kwamba Mtume alikuwa anafunga mara nyingi, lakini hakupata kufunga mwezi mzima ila Ramadhani. Lakini katika mwezi huu wa Shaaban alikuwa anafunga sana mpaka anakaribia. Ahlul ilm wakasema kwamba inatakiwa mtu afunge kuanzia mwezi mosi, siku moja akafunga moja kaacha, au mbili tatu, anavyotaka mwenyewe. Lakini ikikaribia nisfu Shaaban kwenda mbele kule kule tena, yeye mtu kama yule aache kufunga. Kwa nini? Kwa sababu apate nguvu katika Ramadhani, awe nasiha, asiunganishe Shaabani na Ramadhani. Hilo halitakiwi, hilo limekatazwa. Afunge mtu mwanzo mwanzo, aende nayo mpaka karibu na mwisho. Ahlul hadithi kina Albani wakasema kwamba hadithi mbili hazigongani, kwamba imekatazwa kufunga. La, imekatazwa kufunga kwa mtu ambaye kwamba kaacha kufunga, kaja kufunga wiki ya mwisho, huyu kakatazwa, huyu kakatazwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunahusiana mwezi huu wa Shaaban ni mwezi katika miezi mizuri mno, ni mwezi katika miezi mitukufu ambayo Mtume Mwenyezi Mungu amechagua kupeleka mambo yake mbele, na Mwenyezi Mungu ameweka mbele kabisa mwezi huu kwa kufanya ndio mwezi wa kupokea amali zake. Ndugu yangu Muislam, tanabahi na uanze mapema kujua kwamba nafasi yako kwa Mwenyezi Mungu ni amali zako. Mwezi huu ndio umeshaingia, jitayarishe kwa ajili ya ibada kwa Mwenyezi Mungu wako. Wallahu tabaraka taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa alihi wasahbihi ajma'in wa ba'du fa ya ikhwati al-a'izza Usikum nafsi almudhiba bitaqwallah fattaquhu. Ndugu Waislamu, hii ni fursa nzuri sana kwa wale watu ambao mwaka jana walikuwa na maradhi katika Ramadhani hawakufunga, sasa waanze kulipa mwezi kama huu ili katika Ramadhani waingie wakiwa safi mbele ya Mwenyezi Mungu. Wale kina mama vile vile ambao wamechelewa kufunga mwezi kama huu vile vile warudi kwa Mwenyezi Mungu wao wafunge, watapata thawabu nyingi, kwa sababu ni mwezi ambao Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anapenda kufunga. Nukta ya nne, ndugu zangu, katika hotuba yetu ya leo ni kwamba tujitahidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu Jalla waala atufikishe Ramadhani, kwa sababu laisa bainana wa baina Ramadhan illa ayyam ma'dudat. Kilicho baina yetu na Ramadhani kuanzia sasa ni siku zinahesabika, haziwezi kuzidi 30. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajitahidi sana anapokaa peke yake amwombe Mwenyezi Mungu amfikishe Ramadhani, kwa sababu si ujanja. Yawezekana sana wako miongoni mwetu wakafa kesho, wako miongoni mwetu wakafa wiki hii, wengine wakafa wiki ijayo. Kule Kisutu makaburini hakutofungwa, kutakuwa wazi. Kuna watu watapelekwa pale kesho, wengine watapelekwa wiki ijayo, wengine wiki moja kabla ya Ramadhani. Watakufa watu. Na Ramadhani, ndugu yangu, ni fursatun dhahabia, it's a golden chance. Ramadhani ukiipata siku moja tu, basi naam, min alfaizina. Kuna hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallam, ana hadithia moja katika masahaba, asema kwamba kulikuwa na watu wawili walikuja kwa Bwana Mtume kusilimu siku moja. Watu wawili wale, mmoja alikuwa hodari sana kwa ibada na mwingine yeye yatakasal, ana uvivu vivu, anajikokota kokota. Ikatokea bahati huyu bwana ambaye hodari kwa ibada akaenda jihadi, akauawa, akafa vitani. Huyu sahaba aliyeota ndoto hii anasema, nimeota mimi niko katika mlango wa pepo, naona anapitishwa yule bwana ambaye alikuja kufa baadaye. Wale watu wawili, mmoja kafa katika jihadi, mwingine akafa mwaka wa pili, tena kafa kitandani, sio katika jihadi. Watu wawili masahaba wamesilimu siku moja, mmoja kafa katika jihadi wa kwanza, wa pili kafa katika kitanda, tena baada ya mwaka mzima kafa. Huyu bwana alipoota katika ndoto yake akaona kwamba yule bwana ambaye amekufa katika kitanda, katika kifo cha kawaida, sio jihadi, kaingia peponi mwanzo kuliko yule mujahidi. Huyu sahaba likamshughulisha sana ili akawa anazungumza zungumza, habari zikamfikia Bwana Mtume. Mtume akawaambia, madha taajabu, mnastajabu nini? Tunastajabu kwamba huyu bwana alipigana jihadi, kauliwa katika jihadi, ni shahidi, lakini hakuingia peponi kabla yule mwingine. Mtume akasema naam. Kwa nini? Kwa sababu huyu aliipata Ramadhani ya mwaka mzima. Unaona tofauti hiyo? Huyu ambaye kafa kitandani, baada ya ndugu yake kufa, aliishi mwaka mzima akaipata Ramadhani. Mtume akasema kwamba alaisa salla kadha wa kadha wasajada kadha wa kadha, kwa maana kwamba je, mwaka mzima Ramadhani, katika Ramadhani ile si alifunga Ramadhani nzima, si aliswali labda tarawih au qiyam laili, si alisujudu kadha kadha, basi huyu kamzidi mwenzie kwa Ramadhani moja. Angalia yule mujahidi kauawa katika jihadi, kafa shahidi, lakini kachelewa kuingia peponi kwa sababu huyu mwenziwe kaingia mwanzo, kwa sababu kaipata Ramadhani. Idhan haya ni maneno Bwana Mtume anaambia masahaba, msishangae huyu mmoja Ramadhani kaipata. Kwa hiyo ndugu zangu, hili ni fundisho. Jambo la kheri liombee dua, likimbilie. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin. Mwenyezi Mungu anatuambia kimbilieni katika mambo mazuri. Kuanzia sasa, kila unapotulia piga hisabu kwa ajili ya Ramadhani. Ya Allah, nifikishe Ramadhani, huenda Ramadhani hii pengine, wala'allaha binisbati ilaika an takuna au an yakuna akhir Ramadhan, pengine Ramadhani hii kwako wewe ikawa ndio mwisho. Huwezi kujua, la tadri, you never know. Mwenyezi Mungu atupe uhai tupate Ramadhani ipate kuweka tofauti na amali zetu mwaka zilizopita. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi al-muhtadun inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wallahu an jami sahabati rasulika al-mukhtar khususan minhum al-arba'at al-khulafa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an Abi Bakr rabbal alamin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka at-tawwabur rahim. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir.
Allahumma ltufina fi ma jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allah al-'azim al-jalil yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah. Alhamdulillah wahdahu, salatu.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.